Kwa mantiki hii, hata haya kila kitu mlichokifanya hamjatekeleza. Na mimi nasema kwa sababu hamjatekeleza majukumu yenu, lazima tuchukue hatua. Lazima tuchukue hatua. Kwa sababu sisi kama serikali tunaona TFC ndio ina nafasi kubwa, mahitaji ya pembejeo makubwa, mbegu zinatakiwa, mbolea zinatakiwa kwa wingi, viuatilifu vinatakiwa, ambapo nyinyi ndio huko kwenye wataalamu. Nyinyi huko ndio itakiwa mchote muwe na hela, na hii ndio taasisi ambayo ingekuwa na hela kuliko nyingine. Maana hii tulisema mjiendeshe kibiashara. Maana mimi niliamini taasisi kama ya kwenu itakiwa iwe kule ambako wanazalisha sana, ndio mkae labda huko, ili kusudi muone changamoto za wakulima, muone mahitaji yao kule yalivyo, ndio unakimbia kuja kuleta. Sasa nyinyi mko Masaki, mnakula upepo mwanana wa baharini. Kwa hiyo katika mazingira hayo hapana taasisi. Kwa hiyo lazima tufanye mabadiliko makubwa. Lazima tufanye mabadiliko makubwa. Na kwa hali niliyoiona hii, mabadiliko haya hayasubiri kesho wala kesho kutwa. Lazima yafanyike immediately. Kwa hiyo basi, yafuatayo nimeamua. La kwanza, naivunja bodi ya TFC. Kuanzia sasa haipo. Kwa hiyo bodi ya TFC kuanzia sasa hivi haipo. Na muwafikishie taarifa wajumbe wa bodi kwa kushindwa kutekeleza majukumu ya kuifufua na kuijenga hii kampuni. Kwa hiyo mpaka sasa hamna. La pili, rafiki yangu manager, bado mkataba mwezi mmoja. Mkataba wako kuanzia leo utaumalizia wizarani. Kwa mkataba wako kama manager wa TFC utaumalizia kesho kuripoti wizarani. Kwa mpaka sasa TFC itakuwa haina manager mpaka maelekezo nitakapotoa maelekezo mengine. With immediate effect tomorrow kuripoti wizarani. La tatu, mliobaki, kama kweli mnataka kuendelea kufanya kazi, kama kweli mmesoma, kama kweli mna nia njema, nataka kusikia ndani ya wiki mbili mbolea zilizoko bandarini ziwe zimeshatoka na zimeshawafikia wakulima. Msiniambie mnatoaje, ni kazi yenu. Mbolea zote zilizoko bandarini, makontena yako zaidi ya 127, 127 ya mbolea yote nataka nisikie yametoka. Mbolea hizo zinatakiwa ziende kule zinakotakiwa. Tunahitaji mbolea, mbolea imekaa bandarini. La nne, kwa wanaobaki ndani ya wiki moja nataka mlete yafuatayo. La kwanza, mabadiliko ya mtaji kwenye MEMAT yenu. Lazima tubadilishe mtaji ili uendane na viwango vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria za makampuni hapa nchini. La pili, muje na mpango kazi unaoonyesha Namna mtakavyopata mbolea na kuisambaza mwaka huu. Pili, namna mtakavyosambaza viuatilifu mlivyo navyo na mtakavyopata vingine. Tatu, namna mtakavyosaidia serikali katika usambazaji wa mbegu na mazao mengine yanayohusiana na nyinyi. Nimesema ndani ya wiki hii meneja anayehusiana na maendeleo ya biashara, nataka hiyo ripoti. Mkishindwa ndani ya wiki moja, mimi kazi yangu nyepesi, takuja tavunja. Nyepesi, kwa sababu watu wako wengi, wako mitaani, watu wako wengi wanaweza kufanya kazi. Mkiniambia mmeshindwa, nitajua hamwezi kufanya kazi, kwa sababu haiwezekani, na mimi naamini haiwezekani kabisa. Fursa ziko kibao, alafu hakuna kinachoendelea. Manager, nilikuagiza mimi, nilienda mimi Morocco, nikakuta OCP ambao ni wazalishaji wakubwa wa mbolea wanaenda kujenga kiwanda Rwanda. Nikaongea nao, nikawaambia mtapelekaje tu Rwanda, nchi kubwa kama Tanzania ambaye tunahitaji mbolea kwa wingi, hamtaki kujenga. Tulipoongea kwenye majadiliano, ikaamuliwa mtambo unaonunuliwa wa kuchanganyia mbolea, ile blending plant inayoenda kujengwa Kigali, ijengwe na Tanzania. Tuliamua kwenye mkutano, na mimi nikaja nikawaambia hapa kwamba sasa nataka hawa wanapokuja kujenga huu lazima muingie kwenye ubia, na nikawaagiza. Leo hii miezi karibu 9 mnasema eneo halijapatikana, eneo la kujenga kiwanda halijapatikana. Leo hii Tanzania ilitakiwa iwe na viwanda vya kutengeneza mbolea. Kule Kilwa tumeimba miaka chungu zima, hakuna kiwanda cha kutengeneza mbolea mpaka leo. Tulitaka kujenga kiwanda kule Njombe, hakuna mpaka leo. Tanga hakuna. Na sisi tulitoa maelekezo kwamba yoyote kampuni inayotaka kuwekeza kwenye kiwanda, kwa sababu inahitajika lazima tuwe na wenyeji. Tukasema kampuni yetu ya serikali TFC ndio itaingia kwa niaba yetu. Nyinyi hamjafanya. Tunataka mkimbie, nyinyi mnatembea. Tunasema jamani, mwendo ni huu, tunataka hivi, nyinyi hamwezi. Sasa mnachotutaka sisi ni nini? Mnatutaka nini sasa? Kitu gani mnatutaka? Mnataka sisi tufanyeje? Kwa sababu katika hili mliolifanya, hili la kushindwa, sasa hivi Rwanda mtambo ule unajengwa na kiwanda karibu kitaanza. Sisi tunatafuta eneo mpaka leo haijapatikana. Na wala hamkuleta feedback hata ndani ya mwezi mmoja. Mngeniambia ndani ya mwezi mmoja, mkaniambia tumetafuta maeneo yote imeshindikana, tunaomba tusaidie na wewe, nisingeshindwa. Kwa sababu hiki ni kipaumbele namba moja kwenye pembejeo. Nyinyi mpaka leo mnaniambia hamjapata maeneo kwa sababu mmeweka ofisi zenu Masaki, mnaona mnakaa hakuna shida. Hamjaifanyia nchi sawa, hamjaitendea haki nchi yetu. Kwa kweli sisi hili tunachukulia nyinyi mnaihujumu nchi yetu, kwa sababu kama sio kuihujumu haiwezekani tutafute mikakati ya kujenga viwanda vya kutengeneza mbolea, nyinyi badala ya kuendeleza hizo, nyinyi hamtekelezi, hamkimbii. Kwa hiyo hilo sisi tafsiri yetu kama serikali ni kwamba mnaihujumu nchi yetu. Kwa hiyo nitaagiza Special audit ije ifanyike kwenye functions za taasisi yenu. Nitaagiza special audit ije ifanyike, iangalie hasa ni nini, kwa nini hamjatekeleza haya majukumu yenu. Na haya kama chochote kitakachoonekana tofauti, tutachukua hatua. Na tutafanya hivyo sio kwa kampuni ya TFC tu, kampuni zote tutafanya hivyo zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo ambazo hazitekelezi majukumu yake, tutafanya hivyo hivyo. Ndio maana kwenye ushirika tumeshamsimamisha mrajisi wa vyama, tumeshamuondoa kwa sababu hiyo hiyo. Kwenye tumbaku tumeshamuondoa mkurugenzi mkuu kwa sababu hiyo hiyo. Kwenye kahawa tumeshamuondoa mkurugenzi mkuu aliyekuwa na kaimu kwa sababu hiyo hiyo. TFC tunamsimamisha kwa sababu kama tunao watu ambao hawawezi kufanya kazi, hatuwezi kuendelea kuwepo. Kwa mimi niliona nije niongee na nyinyi, niwasikilize, nione mnachokiplan, nione mnachoweza kufanya. Kwa kikao changu kilikuwa kina maana hiyo. Nimewasikiliza, lakini nataka niwaambie mbadilike. Kama hamwezi kubadilika navyowaona, hamna nafasi kwenye hii kampuni. Kama hamuelewi hata dira yenu hamuelewi, majukumu makuu hamuelewi, malengo ya wizara ya taasisi yenu hamuyaelewi, core values hamzijui, sina uhakika kama mnaweza kuendelea kuwepo. Kwa sababu kama mtu uko ofisini, nimewauliza habari za net worth ya kampuni, wahasibu mnazijua zinavyokuwa calculated is very simple. Na shanga mnasema mnakopesheka, unakopeshekaje? Net asset ni tofauti ya mali ulizo nazo ukitoa madeni. Ukitoa madeni yote unapata net asset, ambayo hiyo ndio kama mtaji wako. Mmeimba, mmepiga piga hadithi hapa, tukopesheke tuonee huruma. Nani wa kukuonea huruma? Hatuna mtu wa kumuonea huruma. Kwa sababu hata Yesu Kristo alikuja hapa akawaonea watu huruma, aliishia msalabani. Mtume aliwaonea watu huruma, akaishia wapi? Si alikufa. Sasa mnasema tuoneane huruma wakati watu hawatekelezi majukumu. Hiyo hapana. Kwa hiyo mbadilike, mjifunze. Hizi nyaraka zenu mimi niliamini ningewauliza maswali hapa, hamjui. Sasa mko kwenye taasisi gani? Kwa sababu moja ya msingi wa taasisi ya umma ni kwamba any document, any information zilizoko kwenye hizi taasisi zinakuwa shared unless that information is classified. If it is not classified, kwa nini watu wasijue? Sasa nyinyi hamjui yote haya. Mnasema mtu ongezee tu mtaji. Tunaongezea kiurahisi tu. Mtaji unaweza ukaja kwa kujustify kwamba yes, I can see the roadmap. We have this roadmap. Tunakwenda hivi, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Sasa hivi tulikuwa tunataka TFC tuipe ishiriki kwenye kuagiza vitu, bulk procurement ya viuatilifu. Unawapaje watu wa namna hii ambao hawajui hata dira? Kwa hiyo mbadilike. Msipobadilika, haya tusilaumiane. Kwa mimi sema ya kwangu alikuwa ni haya. Nimeshamaliza, nawatakia kila la heri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Subscribe MCL Digital.